Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba mswada wa sheria ya ununuzi wa umma wa mwaka 2023 pamoja na marekebisho yake sasa usomwe kwa mara ya pili. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Daniel Baran Sillo, mbunge wa Babati Vijijini, kwa kujadili kwa kina mswada huu na kutoa ushauri kwa ajili ya kuuboresha. Mheshimiwa Spika, napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba mswada huu umezingatia kwa kiasi kikubwa ushauri na mapendekezo mazuri ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti na wadau mbalimbali ambao kwa nyakati tofauti walitoa ushauri wao. Aidha, nitoe shukrani zangu kwa mwanasheria mkuu wa serikali, wataalamu wake pamoja na wataalamu wa Wizara ya Fedha kwa kuandaa mswada huu pamoja na marekebisho yake. Mheshimiwa Spika, lengo la kutunga sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023 ni kuweka masharti bora ya usimamizi wa ununuzi wa umma, ugavi na uondoshaji wa mali kwa njia ya zabuni. Kwa ujumla, sheria inayopendekezwa inakusudia kutatua changamoto zilizobainika katika utekelezaji wa masharti na utaratibu wa ununuzi na ugavi pamoja na uondoshaji wa mali kwa njia ya zabuni. Mheshimiwa Spika, changamoto zilizopo sasa hivi ni pamoja na sheria kutofautisha masharti ya ununuzi kati ya taasisi za umma zinazojiendesha kibiashara na zile zisizojiendesha kibiashara na zile zinazojiendesha kibiashara. B, kutokujumuisha masuala ya ugavi. C, kutokuwa na sehemu mahususi inayohusu masuala ya usimamizi wa mikataba ya ununuzi. D, kutoa mwanya wa ununuzi kutekelezwa nje ya mfumo wa ununuzi kwa njia ya kielektroniki. E, kutobainisha masharti ya bei kikomo katika ununuzi wa umma. F, kutokuwa na masharti kuhusu ukomo wa thamani ya mradi, taarifa za ukaguzi wa kazi zinazofanyika, kipindi cha uangalizi wa ubora wa kazi, sharti la kudhibiti viwango vya weledi na uzoefu wa kiutekelezaji wa miradi ya ujenzi kwa utaratibu wa force account. Na G, kutokuwa na viwango vya ukomo na uidhinishaji wa zabuni. Na mwisho, kuweka muda wa urefu wa hatua za utekelezaji wa ununuzi. Mheshimiwa Spika, matokeo ya kutungwa kwa sheria inayopendekezwa ni pamoja na haya yafuatayo: kuimarika kwa mazingira ya ununuzi na ugavi katika taasisi na mashirika ya umma yanayojiendesha kibiashara, kujumuisha katika mnyororo wa ugavi masuala ya ununuzi, ugavi na uondoshaji wa mali kwa njia ya zabuni ili kupata thamani halisi ya fedha zinazotumika kupitia ununuzi na utekelezaji wa ugavi kupitia matumizi ya mfumo wa ununuzi kwa njia ya kielektroniki kwenye ununuzi na ugavi na uondoshaji wa mali kwa njia ya zabuni, kuweka masharti ya bei kikomo kwa baadhi ya bidhaa na huduma katika ununuzi wa umma na hivyo kudhibiti gharama, kuongeza kwa ufanisi katika utekelezaji wa miradi kwa utaratibu wa force account, kupunguza urasimu katika uidhinishaji wa zabuni, hivyo kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa shughuli za mnyororo wa ugavi, na mwisho kufuta sheria ya ununuzi wa umma namba 7 ya mwaka 2011. Mheshimiwa Spika, madhumuni ya mswada huu ni kwanza, kufungamanisha masuala ya ununuzi na ugavi katika mnyororo wa usimamizi wa ugavi. Pili, kuimarisha mazingira ya ununuzi na ugavi katika taasisi na mashirika ya umma yanayojiendesha kibiashara. Tatu, kupunguza muda katika hatua za mchakato wa zabuni. Mheshimiwa Spika, mswada huu umegawanyika katika sehemu 12 kama ifuatavyo. Sehemu ya kwanza, kama ilivyorekebishwa kupitia jedwali la marekebisho, inaweka masharti ya utangulizi ambayo ni jina la sheria, tarehe ya kuanza kutumika, matumizi ya sheria, tafasiri ya maeneo mbalimbali yanayotumika katika sheria, wajibu wa kimataifa, misingi wa viwango vya jumla vya ununuzi, ugavi na uondoshaji wa mali kwa njia ya zabuni. Sehemu ya pili kama ilivyorekebishwa kwenye jedwali la marekebisho inaainisha uwepo wa kamishna wa idara ya sera ya ununuzi wa umma na majukumu yake. Sehemu ya tatu kama ilivyorekebishwa kupitia jedwali la marekebisho inaainisha masuala yafuatayo: kuendelea kuwepo kwa mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma, malengo pamoja na majukumu yake; nguvu ya kisheria ya mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma kufanya uchunguzi, kupata taarifa, kutoa mapendekezo kwa mlipaji mkuu wa serikali au afisa masuhuli wa taasisi ya umma inayohusika na uchunguzi, kuwakilisha matokeo ya uchunguzi kwa mtu au watu wenye mamlaka ya kuchukua hatua za kinidhamu au Nyinginezo stahiki dhidi ya afisa au mtumishi na kuwasilisha taarifa maalum kwa waziri mwenye dhamana. Taarifa za uendeshaji wa mamlaka ya udhibiti na ununuzi wa umma zitachukuliwa kuwa batili kwa kigezo cha kutokuwepo kwa utaratibu ulioainishwa katika sheria. Majukumu ya mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma ikiwemo kuomba taarifa, nyaraka na kumbukumbu na za aina yoyote kuhusu mchakato wa ununuzi na ugavi, kutoa wito kufanya uchunguzi na kuanzisha ukaguzi kwenye shughuli zinazohusisha ununuzi na ugavi. Mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma kupendekeza kwenye chombo chenye mamlaka kuhusu kusitisha utoaji wa fedha au kuzitaka taasisi kurejesha fedha zilizopotea, kubadilishwa kwa mkuu wa kitengo cha usimamizi wa ununuzi, kuchukuliwa hatua za kinidhamu kwa afisa masuhuli, mkuu wa kitengo cha usimamizi wa ununuzi, mjumbe wa kamati ya tathmini au afisa mwingine yeyote anayehusika katika mchakato wa ununuzi, na uhamisho wa muda wa majukumu ya ununuzi wa taasisi kwenda taasisi nyingine au wakala. Lingine ni bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma, vyanzo vya mapato ya mamlaka ambavyo vinajumuisha fedha zitakazotengwa na bunge, mikopo au misaada, mapato yanayotokana na bidhaa ama huduma zinazotolewa na mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma, fedha nyingine zote zinazopokelewa na mamlaka au kwa ajili ya majukumu yeyote yale. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 4 kama ilivyoainishwa katika jedwali la marekebisho inapendekeza kuweka masharti kuhusu mpangilio wa taasisi katika ununuzi na ugavi. Aidha, sehemu hii inaainisha ngazi mbalimbali za maamuzi katika hatua za ununuzi pamoja na kuainisha majukumu ya kila ngazi katika jukumu hilo. Sehemu ya 5 kama ilivyorekebishwa katika jedwali ya marekebisho inapendekeza masharti kuhusu taratibu mbalimbali za ununuzi wa umma ikiwemo ununuzi katika taasisi zinazojiendesha kibiashara, wajibu wa taasisi za ununuzi, uidhinishaji wa mpango wa ununuzi wa mwaka, ununuzi wa kupitia mikataba maalum pamoja na zingine. Mheshimiwa Spika, vile vile sehemu hii ya 5 inaweka masharti mbalimbali yanayohusu upendeleo katika zabuni kwa watu na makundi maalum katika jamii au kampuni za ndani na bidhaa na huduma zinazotengenezwa kuzalishwa ndani ya nchi. Lengo la masharti haya ni kuweka upendeleo ili kujenga uwezo kwa kampuni za ndani na wataalamu wa ndani ili kuwezesha ushiriki katika zabuni mbalimbali. Aidha, sehemu hii pia inaweka masharti ya kukubaliwa ama kukatiliwa kwa zabuni au hatua zilizochukuliwa kwa mzabuni aliyekiuka taratibu mbalimbali za ununuzi. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 6 kama ilivyorekebishwa katika jedwali la marekebisho inaainisha masharti kuhusu njia ya michakato ya ununuzi wa umma. Sehemu hii inaweka masharti kwa taasisi za ununuzi kufanya shughuli za ununuzi, ugavi na uondoshaji mali kwa njia ya elektroniki kwa kuzingatia bei kikomo, uchaguzi wa njia za ununuzi na matumizi ya rasilimali za ndani, yani force account. Mheshimiwa Spika, aidha sehemu hii inaainisha masharti ya ununuzi wa dharura, ununuzi wa moja kwa moja kutoka kwa mzalishaji, wakala au mtoa huduma. Aidha, sehemu hii inaweka masharti kuhusu viwango vya ununuzi vilivyoidhinishwa, ununuzi wa vichwa vya mabehewa vya treni, meli, ndege zinazotumika, zabuni shindani, ununuzi wa bidhaa za afya na masharti kuhusu mwaliko wa zabuni na matangazo. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 7 kama ilivyorekebishwa kupitia jedwali la marekebisho inaweka masharti ya usimamizi wa mikataba ya ununuzi. Sehemu hii inampa afisa masuhuli wajibu wa jumla katika utekelezaji wa mkataba wa ununuzi, ikiwemo kutoa jukumu kwa afisa masuhuli kuteua timu ya msimamizi, meneja wa mradi au mshauri elekezi atakayesimamia utekelezaji wa mkataba. Sehemu ya 8 kama ilivyorekebishwa kupitia jedwali ya marekebisho inaweka masharti kuhusu usimamizi wa ugavi, ikiwemo upokeaji wa bidhaa, vifaa ama mali zilizonunuliwa, uwekaji wa kumbukumbu, utunzaji na usambazaji wa bidhaa, vifaa na mali kwa ajili ya matumizi yaliyokusudiwa na taasisi za umma. Sehemu ya 9 ya mswada kama ilivyorekebishwa kupitia jedwali la marekebisho inaainisha utaratibu utakaotumika katika ununuzi wakati wa utekelezaji wa miradi ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi. Sehemu ya 10 kama ilivyorekebishwa kupitia jedwali inafanya marekebisho na inaainisha masuala yafuatayo: vitendo na mienendo mbalimbali inayokatazwa katika hatua za ununuzi ikiwemo rushwa, udanganyifu na ulaji wa njama. B, ulazima kwa wazabuni kuwasilisha taarifa Ya maandishi kwa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU na Mamlaka ya Mapato Tanzania kuhusu malipo ya kamisheni ya kupata mkataba wa zabuni kwa ununuzi. Na che, vitendo vitakavyofanywa na mkurugenzi, wafanyakazi ama wakala wa taasisi kuchukuliwa kuwa vimefanywa na taasisi nafsi hiyo. Na la mwisho, ufunguaji wa masharti jinai dhidi ya mtu yeyote anayetekeleza majukumu ya ununuzi wa umma. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 11 kama ilivyorekebishwa kupitia jedwali la marekebisho inaainisha masuala ya utatuzi wa migogoro kama ifuatavyo. A, kuendelea kuwepo kwa mamlaka ya rufani za zabuni za umma, malengo na majukumu yake, utaratibu wa uwasilishaji wa malalamiko au migogoro inayotokana na taratibu za rufani za umma kwa afisa masuhuli au mamlaka ya rufani, usitishwaji wa mchakato wa ununuzi, na D, haki ya kuomba mapitio ya kimahakama kwa taasisi nunuzi au zabuni ambaye hajaridhika na uamuzi wa mamlaka ya rufani. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 12 kama ilivyorekebishwa kupitia jedwali la marekebisho inahusu masharti ya jumla kama ifuatavyo. A, masharti ya uzingatiwaji wa kanuni za maadili katika ununuzi wa umma pamoja na kinga dhidi ya uwajibikaji binafsi, makosa mbalimbali yanayoweza kutendwa na wazabuni na watumishi wa umma watakaotekeleza majukumu ya ununuzi wa umma na ugavi pamoja na adhabu zake, mamlaka ya waziri kuandaa kanuni pamoja na kuipa mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma nguvu ya kisheria ya kutoa miongozo kuhusu masuala mbalimbali, na D, kufuta sheria ya ununuzi wa umma namba 7 ya mwaka 2011 na kuweka masharti ya mpito kuhusu matumizi ya baadhi ya vifungu vya sheria hiyo. Mheshimiwa Spika, naomba taarifa yangu yote iingie katika kumbukumbu rasmi za Bunge na majedwali mengine tutayaleta ili yaweze kujadiliwa wakati wa kupitisha hoja. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya, naomba bunge lako liujadili mswada huu pamoja na marekebisho yake na hatimaye mkubali kupitisha kuwa sheria. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri.